Bwana asifiwe. Karibu sana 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 hapa Neno la Maarifa. Nina furaha kubwa isiyo na kifani kuwepo leo mahali hapa kushare nawe katika platform hii. Ubarikiwe sana wewe ambaye umekuwa ni mdau wa platform hii, na wengi wamekuwa wakinitafuta wakiniuliza ni kwa nini hatuna vipindi hapa karibuni, na Mungu kwa neema yake nitaweza kuelezea ni kwa nini hatukuwa na vipindi hapa karibuni, lakini kuanzia sasa ninaamini Bwana anatupeleka viwango vingine zaidi. Wakati tumeanza January mwaka huu tulikuwa tuna maombi ya siku 7 ya kambi, na niliarusha hapa kwenye channel hii. Kwa wale ambao mlifuatilia nadhani mliweza kuyapata maombi hayo. Lakini baada ya pale tulisafiri nchini Kenya kwa ajili ya kazi fulani pale, na tukaenda nikarudi. Lakini pia baada ya kurudi nikawa nina marekebisho ya studio. Yes, na marekebisho ya studio kwa sababu huu tunafanya maombi live, na hapa eneo tulilopo ni eneo ambalo ni makazi ya watu. Kwa hiyo upande ambao studio tuliweka kidogo ilikuwa ni disturbance kwa majirani. Hawajatuambia wao kwamba tunawasumbua, lakini tuliona kwamba si vyema tukawa tunawasumbua sana kwa maombi, kwa sababu studio tumeitengeneza vizuri, lakini bado sauti ilikuwa inatoka nje. Kwa hiyo tukaonelea tubadili mazingira, tubadili ile studio mazingira ambayo hayatakuwa na usumbufu kwa mtu mwingine. Yes, hayatakuwa na usumbufu kwa mtu mwingine, kwa sababu kuna watu wanahitaji kupumzika. Kwa unapoomba sana usiku zile sauti zinatoka, inakuwa kama vile tuna makwazo. Kwa hiyo hatutakiwi kusababisha makwazo kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo baada ya kurudi kutoka Kenya, nikawa niko na marekebisho ya kubadili, kufanya kuhamisha ile studio, kuihamishia upande ambao hautoleta makwazo kwa mtu mwingine kwa maana ya sauti na vile ambavyo tutakuwa tunaendelea na program. Kwa hiyo katika kuhamisha studio kidogo ni gharama na inahitaji muda, so ndio maana hatujaweza kuwepo hapo, kwa sababu pia katika kuhamisha kuna baadhi ya vitu ambavyo viliharibika. Kuna vitu ambavyo ukishavihamisha studio hauwezi pengine kuvirudisha vikawa katika ubora wake ule ule, kwa itabidi ununue vingine, mfano zile soundproof za kubandika zile, nyingine zinang'oka, zinachanika, na moja ni shilingi 25,000, na mpaka ujaze chumba kizima kuhakikisha kwamba unapata sauti nzuri, ina gharama kidogo. Kwa hiyo na baadhi ya vitu ambavyo havikukaa vizuri, kwa hiyo kukaa vizuri, tunamshukuru Mungu ametuwezesha kufanya hilo. Asanteni sana ambao mmekuwa mkituombea, lakini asanteni sana ambao mmekuwa mkinisupport sana katika kazi ya Mungu awabariki sana. Lakini baada ya kurekebisha studio imekamilika, tukawa tuna mission pale Rushonga Bumbile. Kwa wale ambao wameangalia video hapo nyuma mmeona tulikuwa tuna uamsho pale Rushonga Bumbile, tulikuwa na kusanyiko la wanawake, wamama wachungaji, tunakutana kutiana moyo na kuomba, na tulikuwepo kule katika kisiwa hicho. Ni mbali kutokea Dar es Salaam. Ukitoka Dar es Salaam, nakumbuka tumetoka Dar es Salaam siku ya Jumatatu saa 11, saa 12:50 jioni, na tulifika siku ya Jumatano saa 9 alasiri. Masaa mengi sana, kuna masaa takriban mawili ya kuvuka maji. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Bwana alitupa neema ya kuwepo, na tumerudi siku chache zilizopita, na tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kurudi. Kwa hiyo from now on Bwana ametupa mzigo mkubwa sana ambao ninaamini kwa pamoja tutafanya kitu kikubwa sana katika ufalme wa Mungu. Yeah. Sasa na wakati tunarudi, kwa bahati mbaya hapa ambao unasikiliza unaweza ukaona sauti haiko vizuri sana, na unaona sijavaa mic kama vile ambavyo navaa, ni kwa sababu wakati tunarudi I don't know what happened, lakini tulijikuta ile mic ambayo tunaitumia, na hata kwa wale ambao wamekuwa mkifuatilia vile vipindi, tulikuwa tunatumia mic hiyo hiyo, tulikuwa kule vijijini kule Rushonga. Ile mic tunafika tunataka kuarrange kufanya kipindi, tunakuta haipo. Kwa hiyo imepotea wapi, imepoteaje, hatukujua kwa kweli. Kwa hiyo cha msingi tulimshukuru Mungu kwamba tumefika salama.
So ningependa pia kushare nawe ambaye ni mdau wa neno la maarifa, mdau wa shuhuda za kweli, umekuwa ukifuatilia na tumekuwa tukitumia mic hiyo ikitusaidia sana. Kwa hiyo ningependa kama kuna mtu atapenda kushiriki baraka hiyo, basi karibu sana. Mic hiyo gharama yake tulinunua 1,500,000. Yeah, na tulinunua pale Nairobi. Yes, tulinunua Nairobi. Ila hapa Tanzania nadhani pia zipo. Yes, zinapatikana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye utapenda kushiriki baraka hii ili tuweze kupata maiki nyingine ili upate sauti kwa ubora zaidi, basi karibu sana uweze kutushika mkono tukapate kupata maiki nyingine na kazi ya Mungu iendelee. Biblia inasema kwamba tusiwekeze hapa duniani. Unaponunua maiki hiyo hauwekezi hapa duniani, kwa sababu kuna watu wengi watafikiwa. Tuna mission ya kwenda vijijini kuwatembelea wachungaji, kufanya nao semina. Maiki ile ni muhimu kweli kweli, kwa sababu tunafika na tunaweza kufanya vipindi vyetu vizuri na vinaweza kuwafikia watu wengi sana, na wengi wanabarikiwa kutokana na programu hizi. Kwa hiyo nikualike wewe ndugu mpendwa ambao umekuwa ukibarikiwa na programu hii, basi nikuombe uweze kutuchangia hapo tuweze kupata mic nyingine kwa ajili ya kupata sauti nzuri zaidi. Kama hapo hivyo unavyonisikia, sauti ni kama vile haipo katika ubora sana, kwa sababu natumia simu, sauti ya kwenye simu. Kwa hiyo karibu sana uweze kushare nasi baraka hizo kwa namba 0712699762. Hiyo ni namba ya Tigo 0712699762. Lakini pia kuna namba ya Safaricom, nitakuandikia hapo chini utaiona, ambayo majina yote hayo, amini namba zote hizo zinakuja kwa jina la Veronica Moshi. So karibu sana tuweze kufanya kazi ya Mungu pamoja, tuweze kufanya kazi ya Mungu pamoja. Biblia inasema kwamba wataendaje bila kupelekwa? Tunahitaji mtu wa Mungu utuwezeshe ili kazi ya Mungu iende mbele. Lakini pia siku ya Ijumaa, yes, siku ya Ijumaa hii tumepata mwaliko mkubwa kutoka kwa Rais wa Tanzania. Ametualika tukashiriki maombi ya kuombea taifa. Wewe ni mtu muhimu sana. Mungu ameona juhudi zako za kuombea taifa na ametuona kwamba ametupa neema this time around tuweze kwenda pale Leaders Club Ijumaa hii kwenda kuomba tarehe 28, kwenda kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo tafadhali, ni fursa nzuri sana hiyo ya kwenda kuombea taifa letu la Tanzania, tukijua kwamba hapa tuna uchaguzi ambao unakuja siku za karibuni na tunahitaji kuomba. Biblia inasema kwamba kuna mambo mabaya yanatokea kwa sababu hamuombi. Tunahitaji kuomba ili kuepusha mambo mabaya, ili kuomba mpango wa Mungu utimie, tumuite Mungu akaonekane katika nchi ya Tanzania wakati tunaenda katika uchaguzi. So Ijumaa hii tumepata mwaliko rasmi kabisa. We mdau wa neno la maarifa, we mdau wa shuhuda za kweli, umekuwa ukifuatilia, tumepata mwaliko kwenda kuombea nchi yetu pale Leaders Club. Kwa hiyo nipende kuomba wale ambao mtakuwa tayari kwa ajili ya mwaliko huo, basi tunaweza tukaondoka kwa pamoja siku ya Ijumaa. Tutaondoka mapema kwa kongamano hilo ama mkusanyiko huo wa maombi utaanza saa 8 mchana. So tutakutana pale Kibo. Kwa wale ambao mtapenda tuongozane kwa gari la pamoja, basi tutakutana pale Kibo. Yes, na pale ujiandikishe mapema kama utahitaji kuondoka na usafiri wa pamoja, jiandikishe mapema ili niweze kupata kujua idadi yenu, na tutaondoka wote hapo kuelekea pale Leaders. Kwa hiyo tutakutana mapema pale Kibo round kuanzia saa 5, saa 4 tutakutana hapo kwa ajili ya kujiandaa kwenda pale Leaders Club ambapo tutakutana kwa pamoja kuombea nchi yetu. Kuombea nchi yetu. Mungu anafahamu mchango wako wewe ambao unasimama kuombea taifa. Mungu anafahamu platform hii jinsi ambavyo inatumika kwa ajili ya kuleta uamsho wa maombi, and that's why Mungu akatupa na neema hii ya kuwa katika watu ambao wamealikwa kuwepo pale karibu kabisa na Rais wa Tanzania kwa ajili ya maombi. Sasa kwa wale ambao mtaweza kushiriki, tafadhali wasiliana nami kwa namba hiyo ambayo nimesema, ili tuweze kukutana na tuweze kwenda pamoja kuombea nchi yetu ya Tanzania. Tuombe dunia nzima, tuombe kwa pamoja.
Mungu anasikia maombi ya wenye haki. Haijalishi watakuwa wako wangapi ambao wanaweza kuwa wenye haki, lakini akiwepo mmoja, Bwana atasikia maombi yao. Akiwepo wawili, Bwana anasikia. Mungu anasikia maombi. Haangalii ni idadi ngapi ya watu, lakini anaangalia wale walio na moyo mnyofu na ambao wamesimama kwa moyo wa dhati kuombea taifa. Kwa hiyo karibu sana katika kongamano hilo kubwa kabisa la kuombea taifa na uchaguzi na kuombea dunia kwa ujumla. Lakini pia nipende pia kukushawishi, sio tu kwa ajili ya wanawake tafadhali, hii ni kwa ajili ya wote, kwa sababu tunakwenda kuombea taifa la Tanzania, tunakwenda kuombea dunia, tunakwenda kuombea uchaguzi. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya wote, jinsia zote tunahitajika pale. Leaders, saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni siku ya Ijumaa tarehe 28. Kwa wewe ambaye utaweza kwenda mwenyewe, ni sawa, unaweza kufika pale mwenyewe, lakini wale ambao unapenda tuongozane, basi tukutane pale Kibo saa 5 siku ya Ijumaa. Yes, Kibo Complex pale Tegeta saa 5 tunakutana pale na tutaondoka hapo kwa pamoja. Lakini wewe ambaye utafika pale Leaders mwenyewe, hatutakuwa pamoja, basi tukifika angalau tunaweza tukasalimiana, na Mungu akubariki sana kwa kuweza kulipokea hilo. Nitakwenda kusoma maneno machache kutoka katika Biblia. Waraka wa pili wa Nyakati, Nyakati wa pili mlango wa 7 na mstari wa 14, anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Watu wangu walioitwa, sisi tumeitwa kwa jina la Bwana na Mungu kwa neema yake. Unajua, wakati mimi nimepokea mwaliko huu kidogo nilitaka kuhesitate hivi kwamba sasa pale nikaa sielewelewi, lakini nikasikia msukumo ndani ya moyo wangu kwamba nenda pale. Uwepo wako pale ni very very important. Kuwepo kwako pale ni muhimu sana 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 katika maombi yale. Kwa hiyo nilikuwa nimedhamiria moyoni, mwaliko niliupata muda kidogo, lakini nikawa ninawaza sana sasa, je, Mungu ninaenda pale? Na maswali yangu mwenyewe binafsi ambayo nilikuwa najiuliza yananifanya nifikirie kwamba hapana, sihitaji kwenda pale, lakini kwa neema ya Mungu amenipa neema ya kuweza kwenda pale. Nikapata msisitizo wa kwenda kufika kwenye maombi haya. Kwa hiyo nipende kukushawishi na wewe. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Tunahitaji kujinyenyekesha. Unapopokea mwito huu jinyenyekeshe. Wewe ambao uko Dar es Salaam, uko sehemu za karibu na Dar es Salaam, tafadhali jinyenyekeshe. Omba. Hata kwa wale ambao basi mtakuwa mko mbali, mnaweza mkombea huko huko, lakini tunahitaji kujinyenyekesha, kutafuta uso na kuacha njia mbaya. Tunaona hapa tunapokwenda kuombea nchi, tunapokwenda kusimama na kuombea uchaguzi, tunatakiwa pia tuache njia mbaya. Hatuombi tu hapo alafu tumemaliza, lakini tunasisitizwa kuacha njia mbaya. Tunasisitizwa kudumu katika toba ya kweli na utakatifu. Basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Nchi inahitaji kuponywa, tunahitaji kusimama vyema katika lile kusudi la Bwana ambalo Mungu amelikusudia. Ukisoma katika Zaburi 72 na mstari wa 11, Zaburi ya 72 na mstari wa 11 anasema, na wafalme wote na wamsujudie na mataifa yote wamtumikie. Tunahitaji kumtumikia Bwana mabwana, Mungu wa milele katika maisha yetu. Tunahitaji kutembea katika lile kusudi ambalo Bwana yeye ametuitia tutembee kwalo. Tunahitaji kutembea katika mpango ambao Bwana amekusudia katika nchi hii ya Tanzania na katika dunia kwa ujumla. Kwa hiyo karibu sana sana sana. Huu mwaliko ni mwaliko mkubwa sana kutoka kwa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Anakualika wewe kupitia channel hii uweze kufika hapo Leaders Club kwa ajili ya maombi siku ya Ijumaa. Ni Ijumaa hii tarehe 28 kuanzia saa 8 mchana hadi saa 12. Tafadhali karibu sana sana sana, na asante sana kwa kufuatilia platform hii. Kwa wale ambao mnasema jamani, nimeguswa, nataka nichangie hiyo microphone iweze kupatikana ili angalau siku hiyo ambayo tutakuwepo pale tuweze kurecord Baadhi ya matukio machache ambayo tunaweza kuyapata kwa sauti nzuri kabisa, basi tafadhali wasiliana nami kwa namba 0712699762. Amen. Mungu akubariki. Na pia tutaanza maombi yetu ya usiku, maombi ya live usiku huu, na nitawatangazia hapo, nitaweka kwenye tangazo kwamba tutaanza usiku saa ngapi na ni lini, na itakuwa ni maombi mwendelezo. And this time around hakuna ambacho kitazuia maombi haya kwa namna yoyote. Mazingira yako vizuri, hakuna mtu atakayekuazika kwa maombi yetu. Tutakaa katika hali ya kupokea kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo karibu sana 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 uweze kushare nasi, na tafadhali share ujumbe huu na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Amen.